Wa min hadha qauluhu ta'ala, na katika hilo neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Anasema kwamba ni katika mlango huu, akisema wa min hadha, maana yake min hadha albabi au min hadha an-nawi au min hadha alqabil, ima ni katika mlango huo, ni katika nawi hiyo, ni katika upande huo. Neno lake alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Asema sharaha wasaa, sharaha ina maana ya wasaa. Walmuradu bisadri huna alqalbu, na maksudiwa ya sadri hapa ni moyo. Akisema hatukukikunjua kifua chako, maanake hatukuupanua moyo wako. Qala Ibn Abbas sharahahu bilislami, kakikunjua kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa Uislamu. Waqala Sahlun binuri risala, Sahli yasema kwa nuru ya utume, kakikunjua kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa nuru ya utume.
Sharahahu
Sharahahu bilislam,
sharahahu binuri lislam.
sasa sharahahu binuri lislam. Wa fi nuskhatin bilislam wa fi ukhra biliman wal maani mutakaribatu albayani. Kuna nuskha sharahahu binuri lislami, nuskha nyingine sharahahu bilislami, nyingine sharahahu bilimani. Sasa asema almaani mutakaribatu albayani ay fasaha qalbahu wa wasahu bisababi nuri linqiyadi wa tafwidhi al-amri ila al-murid almuradu al-alim bil ibadi wal ibadi. Kwa sasa kwamba hapa akisema je, hatukukikunjua kifua chako, basi maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amekifanya kifua chake, yani moyo wake kuwa mpana kwa sababu ya nuru ya inqiyadi, ya kufuata na kutegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa asema hiyo ni imani, ni kuishiria kwenye neno la Mwenyezi Mungu, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, hivi yule ambaye Mwenyezi Mungu amekikunjua kifua chake kwa Uislamu, yeye yuko juu ya nuru kutokao kwa Bwana wake. Iko aya hiyo. Sasa sema alam nashrah laka sadrak, anaishiria aya maneno yale kule alosema kule kukunjua huko. Kwa amekikunjua kifua chake kwa hiyo nuru asemayo fa huwa ala nurin min rabbih, ndio maneno yao wanavyosema. Kwa maana hiyo kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekunjuliwa baada ya kujazwa nuru ya Uislamu. Wakala Sahlun binuri risala, Sahli yasema kwa nuru ya ujumbe ya utume, ambapo hapo bado haijakanushana na yaliyotangulia, yote ni mamoja. Nuru ya Uislamu ambao kaja nao na huo utume. Waqala al-Hasan, amesema al-Hasan al-Basri, Ambaye huyu ni katika fadhilu tabi'ina. Malaahu hukman wa ilma, ameujaza moyo wake hukmu. Akisema hukmu ni kile ma yahkum bihi min al-ahkam, kile ambacho anahukumu kwacho katika hukumu. Kwa ameujaza moyo wake hukumu wa ilma na ilmu, kujua yote dharuriyat la anami. Sawa jamani. Lakini pia kuna nuskha malaahu hikaman wa ilman, ipo mundani nuskha hiyo. Malaahu hikaman wa ilman pia ipo hiyo, kwamba ameujaza moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hikma na ilmu. Ndio maana ya kukunjua moyo huo kwa ufanya mpana kwa kujaza vitu hivyo. Wakila maanahu alam nutahhir qalbak, yasema maana yake, je, hatukuutoharisha moyo wako? Hata la yudhiaka waswas, mpaka asikuudhi wewe shaitani. Sawa, shaitani huyu anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu asiweze kukuudhi. Kwa sisi tumeutoharisha moyo wako, yeye hakupati. Sawa.
Huku na nusa ya yakbal, hatta la yakbal alwasawis waswas.
Ipo pia hiyo. Asema fi nuskhatin hatta la yaqbala alwaswasa au yuqbila, imetiwa haraka ni yaqbala, mpaka usikubali wasiwasi, asimkubali shaitani. Asema wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, asema kwamba qila ma salafa min dhambi, yasema maana ya wadana anka wizraka ni ma salafa min dhambika, yani kabla nubuwa, yaliyotangulia katika makosa yako, maana kabla ya utume. Akisema min dhambika, yani min at-taqsirati au al-hafawati wal-ghafalati, anakusudia zile taksiri ulizofanya kama binadamu na kuteleza, kughafilika, si kwamba ni dhambi kama dhambi. Naelewana eh? Sababu mitume ni maasumuna min adhunubi. Kwa sasa kama kabla ya kupewa utume kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo ulighafilika, ulifanya hivi na vile, kwa sababu pale huna mwongozo wa kiwahai. Hayo kila ndiyo maana ya wadana anka wizraka, maana ni makosa hayo aliyofanya kipindi hicho. Sawa. Waqila thiqala ayami aljahiliya, na yasema kwamba ni yale mazito wa zama za jahiliya, au uzito wa zama wa masiku ya jahiliya. Sawa. Wa huwa alwaqi fi azminati aljahiliyati min ashabi alfatrati qabla dhuhuri nuri dawlati alislamiyya wa qabla ila'i alami alulum ad-diniyati, wala'alla fihi imaun ila qawlihi ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Kwenda ndani yake pana kuishiria neno lake hilo, na pale ulikuwa hujui nini kitabu wala hujui nini iman. Sawa. Anasema wakila samnaka, tumekuhifadhi. Maana ya wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, asamnaka, tumekuhifadhi. Walaula dhalika, La athqalat dhunubu dhahraka, lau siku kuhifadhi na dhambi basi yangeliulemeza mgongo madhambi yako. Kwa kule kukuhifadhi na kutenda dhambi ndio warafana wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Umeruka
وقيل أراد ما أثقل ظهره من الرسالة.
hata balagha.
نعم.
Arada ma athqala dhahrahu min ar-risalati hatta balagha, anakusudia kile ambacho kimeulemeza mgongo wake katika ujumbe mpaka akaufikisha ule ujumbe. Hakahu al-Mawardi wa Sulami, amepokea hilo al-Mawardi na as-Sulami. Wakila asamnaka, na tumekuhifadhi wewe na kutenda dhambi. Walaula dhalika, lau silo la kukuhifadhi wewe na kutenda dhambi, la athqalat dhunubu dhahraka, yangeliulemeza madhambi mgongo wako. Hakahu Samarkandiyu, amelipokea hilo Samarkandiyu mwana Abu Layth.